Habari Clouds yenye tochi mwewe na viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusola, siko peke yangu, tutakuwa na Fatma Likwata kubwa ki leo hapa kwenye tochi yetu tutamulika ibada iliyofanyika katika kanisa la KKKT Diocese ya Chato kule mkoani Geita, ambako Rais Magufuli amezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na janga la Corona. Fatma, kuna nini huko kwako?
Wakati Rais Magufuli akizungumzia masuala mbalimbali ya Corona, lakini pia alizungumzia suala la michezo, ambapo pia alisema endapo mwenendo wa maambukizi ya virusi vya Corona itaendelea hivi hivi hadi juma lijalo, basi anatarajia kwamba huenda akairejesha ligi haraka sana.
Kwa leo kumekuwa na kicheko na tabasamu.
Vicheko na tabasamu. Lakini pia klabu ya Azam wanasema wao bado wanaendelea kusubiri tamko la serikali kuhusiana na ule mwenendo wa kufanya mikusanyiko au kutokufanya mikusanyiko, ili waanze kufanya maandalizi ya ligi ili ikirejea wawe katika kiwango kizuri.
Basi wewe Mtanzania usiondoke. Tochi yetu inaanza kumulika swala la mapambano dhidi ya virusi, maambukizi ya virusi vya Corona, na kufuatia kupungua sasa kwa maambukizi ya virusi hivyo hapa nchini, Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli JPM yeye amepanga kufungua vyuo wiki ijayo ili wanafunzi warejee chuoni waendelee na masomo. Taarifa kutoka Chato inasomwa studioni na Yahya Njenge.
Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema hadi sasa Tanzania bara ina wagonjwa 144 wa homa kali ya mapafu inayotokana na kirusi cha Corona, kitaalamu COVID-19, ambao wapo katika hospitali mbalimbali. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili iliyoongozwa na mchungaji Thomas Pascal Kangeizi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Chato mkoani Geita, Dr. Magufuli amesema hivi sasa maambukizi ya ugonjwa wa Corona yameanza kupungua. Licha ya visa kupungua, amewaomba Watanzania wamshukuru Mungu kwa kusikiliza maombi yao, huku akiwataka kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu.
Mungu amesikia sala zenu. Kwa taarifa za leo nilizoletewa, na ninaomba tu niwaeleze kidogo, nafikiri niliziandika hapa. Wagonjwa wamepungua sana hata katika hospitali zetu. Amana kwa mfano, hospitali ya Amana ya Dar es Salaam ilikuwa inalaza watu 198. Leo walikuwepo watu 12 tu waliobaki. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu.
Na baadaye akaeleza mpango wake wa kufungua vyuo ili wanafunzi warudi vyuoni kama hali ya maambukizi itaendelea kushuka chini.
Kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania.
Kuhusiana na nchi jirani kuendelea kufunga mipaka yao, akawaondoa wasiwasi wa Tanzania na kuwataka wachape kazi, hasa uzalishaji wa chakula.
Sikutoa amri ya lockdown ya kuwafungia watu majumbani, ulikuwa ni utumwa wa ajabu. Kazi lazima tufanye. Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania. Sisi tuchape kazi. Watakapomaliza kujiroko kule, watakuja huku, tutawasaidia chakula yale yatakayoweza, na tusiwabague. Na sisi ndani ya Afrika Mashariki na ndani ya SADC tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja, tunashikamana katika kuleta maendeleo. Lakini katika kutatua tatizo, kila mtu ana njia zake za kutatua.
Katika ibada hiyo, Rais Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wamechangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya la KKKT Chato, na amechangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kwaya tatu zilizoimba katika ibada hiyo.
Haya, asante kutoka Chato, hasa katika hotuba ya Rais JPM kuhusiana na hali ya mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona, na akawa na swali pale, ingekuwaje ingefungwa mipaka, ingekuwaje kungekuwa na kuwazuia watu kutotoka ndani ya nyumba zao. Maoni yako wewe pengine naweza kusoma pale baadaye kuhusiana na hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini wapo baadhi ya wakazi ambao wameweza kuizungumzia hotuba hiyo mkoani Arusha, wao wamekuwa na mtazamo gani?
Ameongelea kuhusu shule, tufunguliwe shule, vyuo. Hapo na mimi nampongeza mikono miwili. Sehemu zingine wameweka ndani, lakini yeye ameweka usujaa, hajatuweka ndani. Kawaambia pambaneni, mtafute riziki ya watoto. Je, nikiwaweka ndani nitawaeneza? Je, sisi wananchi wa kimo kidogo, ndio maana alisema nakuja kutetea wanyonge, na sisi ni wanyonge kweli, tunamlilia baba yetu, rais wetu, ndio maana na yeye anatutetea.
Nimpongeze rais wetu kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli anachukua maamuzi mazuri, kwa sababu hasasa katika ugonjwa huu wa corona. Unaona kana kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa kama magonjwa mengine, maana virusi ni virusi kama vingine, na pia yeye anasema kwamba tunaweza kuishi navyo, na ni kweli vimekuja virusi vya aina tofauti tofauti, na pia wanadamu wanaendelea kuendelea na kuishi navyo ndani yake. Kwa hiyo kikubwa sana pia nimpongeze kwa sababu amesema kwamba tusiwe na hofu, maana hofu ndio ugonjwa mkubwa sana kuliko ule ugonjwa wenyewe.
Haya, baadhi ya maoni hayo na mitazamo ya wakazi wa mkoa wa Arusha wakichambua namna hotuba ya Rais Magufuli aliyoizungumza kule mkoani Geita. Maoni yako tutayasoma hapo baadaye mengine, lakini bado tujikite katika janga hili la Corona, na sasa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira hatimaye ameanza kazi. Ikumbuke kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale wagonjwa ambao walijitangaza. Sasa ametembelea eneo la Tarakea na Holili kufuatilia changamoto iliyojitokeza kwa madereva wa magari ya mizigo yanayosafirisha mizigo kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi jirani ya kukwama kwa zaidi ya siku 7 wakingojea majibu ya vipimo vya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya Corona. Mwanahabari wetu Dickson Busagaga, taarifa yake inafafanua hapa.
Baada ya kukaa karantini kwa zaidi ya siku 14 kutokana na maambukizi ya virusi vya Corona vinavyosababisha homa ya mapafu COVID-19, hatimaye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amerejea kazini na kufanya ziara katika maeneo ya mpakani wilayani Rombo.
Basi tumefanikiwa kushinda hii hatua moja ya kipindi hiki cha siku hizi kadhaa ambazo nilipumzika. Natumaini hakuna kati yetu ambaye amepata. Kwa hiyo ninaomba sana tuimarishe kujikinga.
Dr. Mghwira akapokea taarifa ya kamati ya usalama ya wilaya ya Rombo, kisha akazungumza na wajumbe wa kamati za usalama ile ya wilaya na mkoa juu ya kile kilichopo kwa sasa katika maeneo ya mpakani.
Mazingira ya mipakani yameanza kutuletea shida kidogo juu ya nani wanapimwa, nani hawapimwi, mizigo inapita namna gani, mizigo haipiti namna gani, mizigo ya aina gani, na kati ya sisi na jirani zetu.
Baada ya kupokea taarifa ya kamati ya usalama ya wilaya ya Rombo iliyowasilishwa na mkuu wa wilaya hiyo Agnes Hokororo, Dr. Mghwira na wajumbe wa kamati hizo wakaelekea eneo la mpaka wa Kenya upande wa Tarakea.
Walisema watakapokuwa wanapima watakuwa wanakupa certificate. Ile certificate ambayo itakuwa ni valid for 14 days. Baada ya hapo utahitajika tena kuwa tested tena.
Baadaye mkuu huyo wa mkoa akafika katika eneo jingine la mpaka huo, eneo la Holili, ambalo magari mengi ya mizigo yameonekana kukwama kutokana na utaratibu mpya uliowekwa na nchi jirani ya Kenya, huku baadhi ya madereva wakizungumzia kadhia wanayopata kwa sasa.
Kuna wenzangu ambao wameshapimwa na wengine wakaonekana kwamba wana maradhi wakawa wamewekwa karantini pale. Sasa upande wa Kenya kule wako mpaka sasa tumepelekea chakula. Sasa hili nataka nielewe kwamba serikali yetu na serikali ile ya kule kuhusu swala hili hapa inakuwaje?
Kwa sababu tuko watu wachache, turuhusiwe twende, na tutazipeleka taarifa kwa wenzetu, tuwajulishe kuwa bado kuna itilafu kwenye mpaka, magari hayajaruhusiwa kwenda.
Hapa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira akatoa msimamo wa serikali.
Bidhaa zote zinazotoka Tanzania kupelekwa nchi nyingine, wenye bidhaa hizo waje wazichukulie mpakani. Tunatumia hiyo lugha ya kufaulisha, ninyi wafanyabiashara mnaifahamu vizuri.
Zaidi ya magari 50 ya mizigo yamekwama katika mpaka wa Kenya na Tanzania, maeneo ya Tarakea na Holili, madereva wa magari haya wakingojea majibu ya vipimo vya homa ya mapafu COVID-19 yaliyofanywa na maafisa wa afya wa nchini Kenya. Dickson Busagaga, Clouds TV, Rombo.
Bado tunaendelea kuangazia janga la korona. Visa na matukio mbalimbali yameendelea kujitokeza kote duniani. Huko nchini Israel tunaarifiwa kwamba balozi wa China nchini humo Du Wei yeye amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake mjini Tel Aviv. Sofia Kesa anatusimulia.
Balozi wa China nchini Israel Du Wei amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake mjini Tel Aviv. Mwili wa Balozi Wei umekutwa katika makazi yake yaliyopo kaskazini mwa mji wa Tel Aviv, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel na jeshi la polisi. Msemaji wa polisi Mike Rosenfield amethibitisha mwili wa Du kukutwa mapema asubuhi na wafanyakazi wa ofisi ya ubalozi nyumbani kwake mjini Herzliya. Akaongeza haijatolewa sababu ya kifo chake na jeshi la polisi nchini humo linaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na kifo cha balozi huyo ambaye vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, Du inaonekana amefariki dunia kwa sababu ya mshtuko wa moyo, lakini bado uthibitisho haujatolewa. Balozi Du aliwasili nchini Israel Februari mwaka huu akitokea ofisi ya ubalozi wa China nchini Ukraine, kwa mujibu wa tovuti ya ubalozi huo. Du ameacha mke na mtoto wa kiume ambao wote wawili hawakuwa nchini Israel. Kifo cha balozi huyo kimekuja siku mbili tu baada ya kukanusha maelezo ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alipotembelea Israel na kukosoa uwekezaji wa China nchini humo na kuituhumu serikali ya China kuficha taarifa kuhusu janga la virusi vya Corona.
Tochi yetu sasa inawamulika wakazi wa vijiji zaidi ya 8 katika kata ya Ihanda iliyopo wilayani Mbozi mkoani Songwe wanakabiliwa na upatikanaji wa huduma ya afya. Taarifa ya Haika Sanga kutoka mkoani humo inasomwa hapa studio.
Wilaya ya Mbozi ina kata 29 na vituo vya afya 4 ambavyo tayari vinafanya kazi. Kata ya Ihanda ni miongoni mwa kata ambazo zina idadi kubwa ya watu katika halmashauri ya Mbozi, ambapo ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Ihanda utapunguza adha ya upatikanaji wa huduma za afya.
Je, mtu anaugua saa 2, saa 3, saa 4 usiku. Hapa ni jirani, ni rahisi kuliko kufika Vwawa. And then huduma za usafiri hatuna. Bado mtu kwa mfano huyu ni mama, unapojifungua hivi nategemea mpaka ukabebwe umbali wote ule. Si unaishia mambo yanaishia njiani.
Kituo hiki tukikipata itakuwa ni vizuri sana. Hata na mimi nimekiunga kwamba kituo hiki lazima tufanikiwe. Ilikuwa ni shida, lakini kikiwa hapa karibu mnaweza mkamchukua hata kwenye miti mnamleta hapa karibu.
Eric Minga ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi ambaye ametembelea eneo hilo na kukuta watendaji wa halmashauri hiyo wamegeuza eneo hilo kuwa dampo, ambapo ametoa siku 14 kwa watendaji hao kuondoa dampo hilo ili ujenzi wa kituo cha afya uendelee.
Ifanye maamuzi kesho. Kituo tukikamilisha. Lakini sifa ya kituo kinatakiwa kiwe na heka nyingi nyingi. Mtaalamu wa ardhi njoo hapa kesho na wataalamu wako mpime tujue pana heka ngapi. Hili dampo hapa ni kituo cha afya, halipaswi kuwepo hapa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Ihanda amesema kuwa ukosefu wa kituo cha afya ni changamoto kubwa hasa kwa wajawazito, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi akikiri kukosea kuwepo dampo katika eneo hilo.
Matarajio yetu ilikuwa kwamba tungekuwa na upeo wa kwamba Mungu angetujalia tungemaliza muda huo huo. Hata ambao inayotusumbua sana ni ile tatizo ambao hatuna umeme pale kwenye hizo zahanati za vijiji, hatuna umeme. Ndio maana wananchi wa kazi ya kina mama napenda kukimbilia watu mjini.
Baada ya kuona kwamba wananchi wamejitoa kwa asilimia kubwa kujenga haya maboma kwa ajili ya vituo vya afya na baadhi ya vijiji zahanati, tumeandika andiko ambalo lina thamani ya shilingi bilioni 1 na zaidi kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kukamilisha haya maboma kwa maana ya zahanati na vituo vya afya vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi.
Ni taarifa ya Haika Sanga kutoka mkoani Songwe ikisomwa na George Shagilu. Baada ya serikali kufunga shule zote nchini ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, katika manispaa ya Morogoro imebainika baadhi ya shule zinakabiliwa na vichaka katika maeneo yake na hivyo kuhatarisha usalama wa watu waishio jirani na shule hizo. Taarifa ya Merina Robert inasomwa na Sofia Kesi.
Kufuatia hali hiyo, uongozi wa manispaa ya Morogoro umeanzisha zoezi la usafi ambalo limeanzia katika shule ya msingi Mafisa A kata Mwembe Songo. Zoezi hilo limehusisha pia wakazi wa mtaa huo wa Mwembe Songo, huku afisa mazingira manispaa ya Morogoro Dawson Jeremia ambaye ameongoza zoezi hilo na kutoa ujumbe.
Tumelianzisha kwa makusudi kwa ajili ya kuhakikisha angalau wananchi waweze kufanya usafi katika maeneo ya wazi na taasisi hizi za serikali, hasa katika maeneo ya shule ambapo kwa kipindi hiki wanafunzi hawapo mashuleni.
Zoezi hili linaendelea katika shule zote ndani ya manispaa ya Morogoro wakisimamiwa na viongozi wa kata. Kwa hiyo ni wito wangu mimi kwa watendaji wa mitaa, kwa watendaji wa kata na maafisa afya kuhakikisha zoezi hili linasimamiwa na litakuwa ni endelevu.
Kwa upande wake, diwani wa kata Mwembe Songo Ali Kalungwana amepongeza wananchi kuunga mkono zoezi hilo, huku baadhi ya wananchi walioshiriki kwenye usafi huo wakitoa wito kwa wananchi wengine kushiriki zoezi hilo.
Shule sasa hivi nyingi zimekuwa ni mapori baada ya shule kufungwa kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Kwa sasa ili siku shule zinakuja kutangazwa zinafunguliwa, tunawalisia wanafunzi wafike wakute shule zao safi. Usafi unakuwa kazi ndogo, waingie madarasani.
Wito wangu kwa wananchi wengine wawe na moyo wanapoona watu au wanapata tangazo kwamba kuna swala la usafi wa shule na sehemu nyingine pia, washiriki kikamilifu.
Ni ipi kauli ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mafisa A?
Majani yalikuwa yamezidi, maeneo machafu, lakini kwa kweli nawashukuru ofisi ya kata kwa kubuni hili zoezi.
Nimeamua kushiriki katika usafi kwa sababu nakaa jirani na shule hii. Niliwaona wenzetu wanafanya usafi na nimeamua kushiriki na nitaendelea.
Haya, korona iliwarudisha sasa tena wamerejea na wakati wanafanya usafi. Taarifa ya Merina Robert ikisomwa na Gea Habib. Hem, turejee tena kwenye swala la mapambano dhidi ya korona. Sasa ni waandishi wa habari nchini, wao wametakiwa kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya ugonjwa COVID-19 wawapo katika majukumu yao ambayo yamebeba dhima ya kuhabarisha umma. Taarifa Muhingo Momezi inafafanua.
Kauli hiyo imetolewa na Rais wa Umoja wa Vyama vya Waandishi wa Habari nchini UTPC, Deogratias Nsokolo, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Kigoma, wakati wa uchaguzi wa viongozi wa chama hicho mkoani humo.
Tunaitwa, tunakwenda kwa wananchi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujilinda, ni wajibu wetu kuwalinda wengine. Kwa hiyo matumizi ya vifaa tuchukue tahadhari. Tusidhani kwamba hili jambo ni kule, tunasikia mtu anakufa kule, ameugua kule, umeugua wangapi? Siku moja na sisi tutakuwa miongoni mwa hao waliokufa au waliougua. Kwa hiyo ni wajibu wetu.
Baadhi ya wanahabari mkoa wa Kigoma wamekuwa na maoni tofauti kufuatia uchaguzi huo, lakini pia majukumu ya wanahabari katika jamii.
Chaguzi zinazofanyika za vyama hizi zinapoungana pamoja katika umoja, tunaweza tukapata ufumbuzi wa changamoto ambazo zinakabili waandishi wa habari, ikiwemo katika namna ya utendaji na utekelezaji wa majukumu yao katika maeneo mbalimbali ambayo wapo waandishi wa habari.
Waandishi wapya wanaoingia hasa vijana ni muhimu wakafuata kanuni, sheria, taratibu na maelekezo ambayo tunapewa ili tusiingie kwenye migogoro na matatizo ambayo yapo.
Kuchaguliwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni uwajibikaji kwenye nafasi mlizochaguliwa. Mimi ningewaomba wale walioshinda wajisifie kwamba wameshinda kwa kuwathamini waliowashinda. Yaani wale walioshinda wamepata ushindi kwa sababu ya watu wameshindwa.
Katika uchaguzi wa viongozi wa chama cha waandishi wa habari mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo ameendelea tena na nafasi yake ya uwenyekiti, huku Mwajabu Hoza akichaguliwa kuwa katibu mkuu. Nafasi ya mweka hazina imekwenda kwa Winifrida Bwirena, huku wajumbe wa kamati tendaji ni Adrian Eustace, Abnes Tesha na Prosper Kwigize.
Haya, mwandishi wa habari Mwewe kaenda wapi leo, kaona nini? Na huyu hapa anatuonyesha kazi yake.
Ndugu zangu, kama umewahi kujikuta unajishangaa pengine kutokana na uamuzi ambao umewahi kuufanya hapo nyuma, basi usijutie, kwani swaiba wako Mwewe naye leo amejikuta anajishangaa. Kilichomfanya Mwewe ajishangae baada ya kuwashangaa wahusika ni namna kipande hiki cha barabara eneo la Kijichi Darajani lilivyoharibika na kubaki mashimo matupu. Hebu yaone magari haya yanavyopata tabu jamani. Yaani kama sio mkazi wa huku unaweza kugeuza hapa na safari ya kule ulipokuwa unaenda ikaishia hapa hapa. Na kama wewe ni mwenyeji wa huku, basi utakuwa mjuzi wa namna ya kupita eneo hili kama huyu afanyavyo. Si unamuona eh? Haya, kata huku polepole, Njoo polepole, ingia ndani ya shimo hilo taratibu, halafu tokea upande huu. Yaani hapa ndiyo mwendo wa kinyonga tu. Ukileta ujuaji kama huiachi gari hapa, basi utaacha spring au shock up. Jamani wahusika, hivi hali hii itaendelea hadi lini? Wahusika mnaumia ni nyie. Kutoka eneo la Kijichi Darajani, mwewe amewaonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Mwewe, kabla ya Fatma Likwata kutupeleka viwanjani, tupitie kwa muda mfupi maoni ambayo ametuandikia kuhusiana na hotuba ya Rais MAGUFULI kule mkoani Geita, hasa ya kupambana na janga la Corona, akiahidi kupanga pengine kufungua vyuo na ligi kuu kuendelea na masuala mengine mbalimbali. Mwalimu Steven James Katia Bwana Manyere Nkasi ameandika maoni yake hayo hapo, anasema tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe MAGUFULI kwa hatua hiyo, ni hatua nzuri, hivyo tumuunge mkono kwa nguvu zote katika kipindi hiki cha mapambano ya COVID-19. Viva MAGUFULI, viva Tanzania. Na mwingine ni Saif Slayam Ali Asmi wa Sekenke ameandika safi sana JPM, ni wazo zuri, hususani kwenye michezo ni jambo zuri sana, ila tuchukue tahadhari kabla ya kufanya yote hayo, kisha kuanza kuruhusu ligi na mengine yafanyike kwa tahadhari ya hali ya juu. Asante kwa maoni yako. Kwa sababu ya muda wetu hapa tutaendelea kuyapitia na kuyapenda. Fatma, tupeleke sasa viwanjani, najua yapo mengi yatokanayo na hotuba ya Rais MAGUFULI.
Ni kweli kama nilivyokuambia hapo mwanzo Kusolwa, ni kwamba klabu ya Azam wanasema sawa, wamepokea kwa furaha sana kauli ya rais ya ligi kurejea siku yoyote kuanzia juma lijalo. Lakini wao sasa hivi hawawezi kuwakusanya wachezaji wao mpaka pale tamko rasmi la serikali la kuruhusu mikusanyiko litakapotoka.
Asante, karibu.
Asante.